TV, natumaini uko salama salimini kabisa na unaendelea vizuri kabisa. Jioni ya sasa tunakusogezea uchambuzi wa magazeti ambayo yamekuwa yametufikia mezani kwetu hapa. Ni kwamba mikononi mwetu tuna gazeti la Mwananchi ambalo ukurasa wake wa mbele habari kubwa inaandika kwamba hii ni kuhusiana na kashfa ya kutamani vyeo vitu bora vya kazi. Ni kwamba vigogo wa jeshi la polisi wadaiwa kutapeliwa. Wametapeliwa kivipi? Kamata nakala yako ukurasa wa pili gazeti hili la Mwananchi. Imekuwaje mpaka vigogo wa jeshi la polisi kutapeliwa? Basi kamata nakala yako hiyo Mwananchi. Lakini pia kuna habari nyingine imeandikwa kwamba wabunge wacharuka bei kupaa. Ni kuhusiana na bei pia ya petroli, lakini pia bei za mafuta yamepanda sana, pia bei za vyakula zinazidi kupanda. Ni kwamba mpaka kufikia gharama shilingi 2861 bei ya lita moja ya petroli mkoani Dar es Salaam. Ukiachana habari hiyo utaipata katika ukurasa wake wa 5 ndani ya gazeti la Mwananchi. Lakini ukiachana habari hiyo katika ukurasa wake wa 7 utakutana habari imeandika kwamba sensa ni Agosti 23, Samia afafanua umuhimu wake. Utakutana habari hiyo katika ukurasa wake wa 7. Lakini habari kubwa inawagusa wale wa internet ya vyuoni, internet ya bure vyuoni, ikiwa ni katika ukurasa wake wa 7. Internet ya bure vyuoni, hospitalini, maeneo ya wazi mbioni nchini ni ukurasa wake wa 4 na wa 5, pia utakutana na habari hiyo. Bwana, nikiachana gazeti hilo la Mwananchi na kamata gazeti la Nipashe. Katika gazeti la Nipashe habari iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili ni habari imeandikwa kwamba ugumu maisha, wabunge wataka mkakati wa kuwanusuru wananchi, mfumo wa uagizaji petroli waibua mvutano, tozo mafuta ya kula, spika atoa maagizo maalum. Ni katika ukurasa wake wa 2 na wa 3 ndani ya gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini habari hii naona ambayo inazidi kujirudia ni kwa habari ya sensa, ni kwamba Rais Samia akemea mila na fikra potofu kuhusu sensa. Habari hii inapatikana katika ukurasa wake wa 2 pia. Bwana, lakini pia nilikujuza siku ya jana pia kuhusiana na habari ya ajali ya moto ambayo imetokea katika soko la Karume kule Ilala jijini Dar es Salaam. Ni kwamba moto uliibuka tena, waibuka tena Karume, wateketeza maduka ya machinga. Habari hii utasoma kinagobaga katika ukurasa wake wa 2. Kama bado hujapata nakala yako, basi endelea kufuatilia AZA Media uweze kupata habari kiundani zaidi. Nikiachana gazeti hilo na kamata gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania leo hii Jumamosi, habari kubwa iliyopewa kipaumbele imeandikwa kwamba Samia apewa tuzo Afrika, ni ya mafanikio ya ujenzi wa miundombinu ya usafirishaji. Habari kamili ni katika ukurasa wake wa 2. Kweli kabisa anapaswa kupewa kongole za dhati kabisa, lakini pia tuendelee kumwenzi hayati John Pombe Magufuli ambaye alikuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuwa pia alisongesha gurudumu hili. Lakini kongole za dhati kwake kwa sababu alikuwa timu moja kufanya kuhakikisha kwamba wanafanikisha mipango yote. Tukiachana habari hiyo, habari nyingine inaandikwa kwamba katika gazeti hili ukurasa wake wa 2, sensa kufanyika Agosti 23 mwaka huu, ukurasa wake wa 2. Lakini ukurasa wa 4 utakutana na habari imeandikwa kwamba bunge latoa kauli kupanda kwa bei za bidhaa, ukurasa wake wa 4 utakutana na hiyo kinaga ubaga. Nikiachana gazeti hilo, wacha nikamate gazeti la Uhuru kweli daima, jarida hili la wanawake. Habari kubwa iliyopewa kipaumbele ni kwamba Rais Samia ahimiza elimu ya sensa, atangaza Agosti 23 rasmi ya sensa, azindua nembo ya sensa ya watu na makazi mwaka 2022, awataka viongozi wa dini kuelimisha jamii kwenye imani potofu za kimila kuwa wakihesabiwa watapata mikosi. Habari hii utaipata katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Ndani ya gazeti hili tunaweza tukawa tunaona kwamba nembo ambayo imetengenezwa na imezinduliwa kwa ajili ya sensa ni hii hapa, Tanzania Sensa 23 Agosti 2022, jiandae kuhesabiwa. Lakini nikiachana habari hiyo ndani ya gazeti hili ni kwamba kuna habari nyingine imeandikwa kwamba diaspora waipongeza serikali kudhibiti mfumuko wa bei. Utakutana na habari hii ndani ya gazeti hili la Uhuru kweli daima. Lakini pia soko la Karume la ungua tena, chanzo cha tajwa. Nilikuhabarisha kuwa chanzo cha kuungua kwa soko hilo ilikuwa ni hitilafu ya umeme ambayo ilijitokeza ndani ya soko hili la Karume. Nikiachana gazeti hilo, wacha niende kwenye gazeti la Jamvi la Habari. Gazeti la Jamvi la Habari ukurasa wa mbele, habari kubwa inaandikwa kwamba Agasti 23 twende tukahesabiwe. Ni kwa habari ya sensa. Rais Samia atoa wito wa kila Mtanzania aliye hai akiwemo Wakiwemo walemavu wakahesabiwe. Lengo ni kujua idadi halisi ya Watanzania ili itumike kwenye mipango ya serikali na kuwahudumia. Lakini azindua nembo ya sensa ya watu makazi na kutaka itumike kila mahali kutoa uelewa kwa wananchi. Habari hii pia utaipata ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Meli kubwa zaidi ya magari ya tia nanga Dar es Salaam. Ni kwamba pia nimeweza kuhabarisha pia kuhusiana na meli hii ambayo magari zaidi ya 4041 ikitokea Japan moja kwa moja imetua na imetia nanga katikati ya bandari ya jijini Dar es Salaam. Meli kubwa kabla ya hiyo ilikuwa ya magari 3500, lakini bandari yapokea zaidi ya magari 8000 ndani ya siku tatu. Hiyo utakutana nao katika ukurasa wake wa 8. Lakini Majaliwa atekeleza agizo la Rais Samia Suluhu kuhusu TICTS, akutana nao na kuwapa maagizo ya kutekeleza, awataka kuzingatia mkataba wake na kufanya kazi kwa weledi. Utakutana na habari hiyo ndani ya gazeti la Jamvi la Habari. Wacha twende tukatamatishe na magazeti mawili ambayo yamesalia hapa. Nazungumzia gazeti la Wamachinga lakini pia na gazeti la Raia Mwema. Gazeti Raia Mwema ukurasa wake wa mbele, habari kubwa inaandikwa kwamba bei ya petroli yatikisa bunge, Profesa Kitila aishukia serikali kutochukua hatua, Kimei asema mfumuko wa bei hauwezi kudhibitiwa na BOT. Ukurasa wake wa 4 utakutana na habari hiyo kinagobaga. Lakini wazazi wabeba mzigo, wabeba mzigo gani? Wachangishana shilingi milioni 13 kuwanunulia madawati wakero watoto kukaa chini darasani. Habari hii ni katika ukurasa wake wa 4 utakutana na habari hiyo kinagaubaga. Gazeti hili Raia Mwema lakini pia imeandika habari nyingine kwamba CCM wenzake wawakwamisha chama kipya kusajiliwa, ukurasa wake wa 3. Lakini ACT yataka bunge liunde kamati kuchunguza moto, ukurasa wake wa 5. Nikiachana gazeti hilo na kamata gazeti la Wamachinga. Wamachinga ukurasa wake wa mbele, habari kubwa kabisa iliyopewa kipaumbele ni TPA yavunja rekodi yake. Nazungumzia bandari hii, mamlaka ya bandari Tanzania yenyewe bwana, ndio hivyo katika bandari yake ya Tanzania yapokea meli kubwa iliyobeba magari 4041 kutoka Japan. Imezidi meli iliyowasili Agasti 8 mwaka jana katika bandari hiyo ikiwa na magari 3743. Lakini ni kwamba Eric asema magari 2936 yatasafirishwa nchi za Kongo, Sudan, Burundi, Msumbiji, Malawi, Uganda, Zambia na Zimbabwe. Lakini Majaliwa akutana na TICTS, TRA, TBS na mamlaka ya bandari Dar es Salaam. Hii leo habari hizi zote utakutana nazo ndani ya gazeti hili la Wamachinga. Lakini pia kuna habari nyingine imeandikwa kwamba TARURA yasimamisha faini tozo ili kutoa elimu kwa wananchi watumiaji wa maegesho ya magari. Utakutana na habari hiyo kinagaubaga ndani ya gazeti hili la Wamachinga kwa bei ya shilingi 500 tu, unaweza ukaipata na ukaisoma kinagaubaga. Kwa burudani na michezo, Mwanaspoti kurasa wa mbele, habari kubwa inaandikwa kwamba Mayele ana balaa. Ni bwana, tunaweza tukawa tunaona hapa ni kuhusiana na mabao 7 aliyotupia mwamba juu katika ligi kuu, lakini bao ni moja pekee alilofunga Geita Gold ugenini. Lakini pia anatumia mguu wa kushoto. Mguu wa kushoto alifungia goli moja, lakini mguu wa kulia alifungia magoli 7. Lakini pia magoli 3 aliyafunga kwa kichwa. Lakini pia ni idadi ya mechi alizocheza Yanga hadi sasa katika ligi kuu Tanzania bara ni mechi 19. Lakini pia naweza kukuambia kwamba ni asilimia 60 ya timu ya ligi kuu alizofungwa na striker, zilizofungwa na striker huyo la ni magoli ya tic-tac kwa dakika zote 40 bwana. Aisee, bwana Mayele anafanya vizuri sana. Lakini Nabii mzuka umepanda sana, watu watakula nyingi. Lakini pia nikiachana habari hiyo ni kwamba Simba tunabeba VAR yaleta utamu, mavitu ya Morrison yaibuka jambo. Simba Soccer Club yamtokea Masau saa 6 usiku. Kurasa wake wa 12 utakutana na habari hiyo kinaga ubaga. Bwana, mpaka hapa mimi nakuwa sina la ziada katikati ya uchambuzi wa magazeti kwa siku hii ya leo. Cha msingi endelea kutazama na endelea kufuatilia channel hii ya AZA Media ili uendelee kuwa kwanza kupata habari mbalimbali zinazoendelea kutufikia. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment. Uwe na wakati mwema.